Gesi ni dili duniani, gesi ni fedha. Lakini nyinyi mnaelewa kinachoendelea vizuri? Lakini mnaelewa nyinyi kinachoendelea? Na jana nimepita panaitwaje Mchikichiti? Likong'o. Tumekwenda kukagua eneo lile, tumeona hatua zinaanza kuchukuliwa, marking ya eneo, mapping, nadhani na mambo ya fidia, kuhamisha watu, mchoro na mambo yatavyokuwa, na mazungumzo yanapamba moto. Rais anaongea leo na mkurugenzi, sijui rais wa Dutch Shell. Maana hizo ni hatua za lala salama. Lakini nyinyi mnajua manufaa yaliyo pale, mnayajua hivi? Mnajua ule mradi ni wa thamani gani? Dola bilioni 30. Ni trilioni ngapi hizo Mchikichiti? Trilioni 70. Hivi mnanielewa jamani? Bajeti yetu iliyopita ni shilingi ngapi? Aniambia trilioni 30 na kitu ndio bajeti ya Tanzania mzima. Bajeti ya Tanzania pale panajengwa mradi ambao thamani yake ni trilioni 70. Ni mara ngapi ya bajeti ya Tanzania? Sasa mradi unaenda kuanza. Huo mradi unaenda kunufaisha Wanalindi? Kama unanufaisha Wanalindi, ilibidi Wanalindi waelimishwe, wazifahamu fursa zilizopo, na serikali ihakikishe mnufaika namba moja wa mradi wa gesi asilia kuwa ya maji maji LNG, liquefied natural gas LNG, wa hapa Lindi, mnufaika namba moja awe nani? Mwanalindi. Alafu wanaofuatia iwe ya Tanzania mzima. Na kama serikali inayataka hayo, ni lazima ijiandae, iwe na mpango kabisa, regional plan, mpango mkakati wa mkoa, mpango mkakati wa Lindi hapa manispaa, wa kuhakikisha mnufaika namba moja wa gesi ya Lindi anakuwa ni nani? Dubai mnaona wana mpango mkakati, yaani yale mafuta yale wakiyachukua, wana mpango mkakati wa kuhakikisha mnufaika namba moja wa mafuta anakuwa ni nani? Mwana Dubai, mwana Oman, mwana nani? Ndio mnasikia simulizi za Dubai, simulizi za maeneo mengine, kwamba serikali inaweka mpaka akiba ya kuhakikisha wenyeji wanapata nini? Sapoti. Lakini hapa tunachokiona hakuna mkakati hata mmoja. Ninaambia ukweli, hakuna mkakati hata mmoja wa kuhakikisha huu mradi wa LNG wa Lindi manufaa yatakwenda kwa Wanalindi. Mkakati huu hatuuoni. Kwa hiyo tunatoa rai. Kwanza tunashukuru kwa serikali ya awamu ya sita kwamba mradi wa LNG Lindi sasa unaharakishwa ili uanze baada ya kusimamishwa kwa sababu zisizoeleweka. Na sisi wa kusini tunasema ulisimamishwa kwa nongwa kwa miaka zaidi ya 5. Kwa hiyo kuendelezwa kwake tunaunga mkono, au nyinyi hamuungi mkono? Maana sije ikawa chama kinaunga mkono kumbe Wanalindi hamtaki. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada zinazochukuliwa kuharakisha na kukamilisha mazungumzo ili mradi uanze. Lakini ACT Wazalendo hatuishi hapo. Tunataka serikali kwa ujumla wake kupitia Wizara ya Nishati iwe na mpango mkakati ikishirikiana na mkoa wa Lindi Kuhakikisha kwamba mradi ule unawanufaisha Wanalindi. Na mimi nawaambia ACT Wazalendo, mwenyekiti wa mkoa, ili ulichukulie kwa uzito sana. Tukiibana serikali kwenye LNG Lindi, kazi yetu 2024 serikali za mitaa na 25 uchaguzi mkuu itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu tutaleta ustawi wa watu wetu, na sisi ni walimu wa hizi siasa. Njia za kufanya ni nyepesi. Kwanza, serikali kwenye miradi sera yake inakuwa ni ya kwenda kunegotiate na wawekezaji, kukubaliana na wawekezaji, alafu wakikubaliana, wakimaliza makubaliano wanarudi kwa wananchi, wanawaambia tumekwisha pata mwekezaji, nyinyi tokeni. Sasa tutatoka tuenda wapi? Nyinyi basi tutawapa shilingi fulani fulani. Tunatoa rai kwa serikali, popote pale penye miradi muhimu ya kimkakati ya nishati na madini na miradi mingine muhimu, ikija iwe ni wakati wa kuwapa manufaa, hatua ya kuanzia wale waliokuwepo kwenye maeneo hayo. Tuwe na prior informed engagement, tuwe na mfumo wa kukaa pamoja na kuzungumza kwamba unakuja mradi wa bilioni fulani, ninyi wananchi mnapisha mpishi, unawasikiliza wanasema tunapisha, tunafanyeje? Na wao wana mawazo. Kama tungefanya hivyo, tungegundua kwenye negotiation unazoenda kufanya na wawekezaji, ungemkumbuka huyo ameondolewa pia, sio kwa fidia zisizojaa mkononi. Tungeweza kwa mfano kusema walioondolewa wenye nyumba wajengewe wapi nyumba? Kama maeneo yaliyochukuliwa ni ya wavuvi, ni maeneo ya uvuvi, basi pawe na miradi ya kisasa ya ufugaji wa samaki wa kisasa na kadhalika na kadhalika. Haya huyapati kama unaenda peke yako kwenye meza ya negotiation, haurudi kwa wananchi kwanza kukaa kuzungumza nao. Lakini hilo ni dogo. La pili ni muhimu sana katika hisa za kumiliki mradi wa LNG Lindi, tunataka wananchi wa Lindi wawe na hisa, na hii ni nyepesi sana. Sisi tunapendekeza kama chama kwa kuanzia angalau 2.5% ya hisa zote wapewe Wanalindi. Mchango wao uwe ni ile ardhi, maana ile fidia ile sio thamani inaendana na ile nguvu ya ule mradi. Ile fidia ni kwa ajili tu ya wale waliotoka, lakini ardhi ile ni ya Wanalindi. Ardhi ya Tanzania ni mali ya umma. Kwa hiyo mchango wa Wanalindi ni ile ardhi. Wapewe hisa 2.5% ziingie kwenye halmashauri ya Lindi. Hivi mnanielewa? Mradi wa trilioni 70, mnanielewa vizuri eh? 2.5% iingie kwa Wanalindi. Ikiingia hiyo tutasahau mambo mengi hapa. Mambo mengi tunasumbuana sumbuana, tutasahau. Mambo ya mikopo yatakuwa ni mepesi, mambo ya huduma za jamii yatakuwa ni mepesi. Lakini hiyo ni mapambano. Kuifanya serikali wakumbuke Wanalindi kwenye LNG ni mapambano. Ni lazima tuikumbushe mara kwa mara.